Nipende kuchukua nafasi hii kupongeza Kamishna Musa Kuji Juma kwa kuteuliwa kwako rasmi na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa kamishna wa hifadhi wa TANAPA kuanzia tarehe 11 Januari mwaka huu 2024. Hongera sana. Ni dhahiri shahiri kwamba uteuzi huu unatokana na imani ambayo Mheshimiwa Rais anayo kwako, akiamini kwamba utaweza kuliongoza Shirika la Hifadhi ya Taifa Tanzania TANAPA. Tunalitegemea sana shirika hili. Tunazo hifadhi takriban 21 na huenda tukaendelea kuanzisha na zingine. Kwa hiyo ni moyo wetu mtambue katika mapato na tunawategemea sana. Niendelee pia kutumia nafasi hii kutoa rai kwako Kamishna Musa Kuji Juma kwamba tunaamini utatumia vipaji vyako vyote ulivyopewa na karama na Mwenyezi Mungu. Maana mimi nimekuwa nikiwaambiaga watu, watumishi wa umma asilimia kubwa sana wameandaliwa vizuri, maandalizi yamefanyika vizuri, uwezo watu wanao, uzoefu ndo kabisa tumesikia hapa miaka 33 mingi. Mimi kwenye wizara hii ndo na miezi 4 na nusu sijui, uzoefu wa muda mrefu. Tatizo nawaambiaga watu, watu wanaamua tu. Mtu mwingine anaamua tu asitimize wajibu wake ipasavyo, mwingine anaamua tu kujizima data tu kama vile haoni. Kwa mimi naamini kwa uzoefu huu wa miaka 33, basi kazi yangu pia na mimi wizarani kupitia hapa TANAPA itakuwa rahisi, na naamini tutaweza kushirikiana ipasavyo. Kwa niombe sana sana Kamishna, ukawaunganishe maafisa, ukawaunganishe maskari wa uhifadhi, ukaunganishe watumishi wa kada zote, tusibague.
Kwa hiyo nami nimpe nasaha zangu mbili. La kwanza ni muhimu sana, hautafanikiwa peke yako. Teamwork ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo ni kuase na kukuhusia katika siku zako utakazojaliwa kuiongoza taasisi hii muhimu sana kwa nchi yetu, na nafikiri kwa duniani pia. TANAPA ni taasisi kubwa. Shirikiana na wenzako, lakini na sisi wizara wakati wowote tutakuwa tayari kushirikiana nawe na kukupa ushirikiano. Lakini ile nasaha yangu ya mwisho ambayo sio ya mwisho kwa umuhimu, sisi sote hatujui kwamba leo tungekuwa hapa wala hatujui tungekuwa na madaraka haya. Kwa hiyo pia kamtegemee Mwenyezi Mungu katika siku zote za maisha yako ya kazi hii na hata baada ya hii kazi.
Kwa kutumia fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuniteua kuwa kaimu kamishna wa uhifadhi na baadaye kamishna wa uhifadhi mnamo tarehe 11 Januari 2024. Na kushukuru wewe binafsi Mheshimiwa Waziri kwa kuweza kutenga muda wako na kujumuika nasi katika hafla hii ya uapisho. Natambua kuwa wakati huu una ratiba yenye mambo mengi, lakini umeweza kutenga muda wako na kuwa nasi leo. Nakupongeza sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba pia kwa niaba ya maafisa wa uhifadhi na askari uhifadhi wote wa TANAPA nimpongeze mwenyekiti wetu wa bodi ya wadhamini na bodi yake nzima kwa pamoja kwa kuhudhuria tukio hili la muhimu, na hii imeonyesha kwamba kuna nguzo muhimu sana katika kufikia malengo yetu ya ushirika kupata mafanikio mbalimbali ambayo yametambulika ndani na nje ya nchi. Ndugu mgeni rasmi, mimi na watumishi wenzangu na wasimamia kwa kushirikiana na bodi ya wadhamini tutaendelea kusimamia kikamilifu maeneo yote ya uhifadhi Tanzania hapa nchini. Wakati wote tutajitahidi kutumia taaluma, vipaji, uzoefu, busara na kumtanguliza Mwenyezi Mungu katika kuhakikisha kuwa rasilimali zote zilizopo katika hifadhi za taifa zinahifadhiwa kikamilifu na kuwa salama. Mheshimiwa mgeni rasmi, nakuahidi kuwa Shirika litaendelea kuunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya sita ya kupunguza au kumaliza kabisa migogoro isiyo ya lazima na wananchi, pamoja na kuendelea kutenga fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi ya ujirani mema kwa wananchi wanaozunguka maeneo ya uhifadhi za Tanzania kama sehemu ya kuimarisha mashirikiano mema na jamii.
Sisi kama bodi ya wadhamini TANAPA tutaendelea kutoa miongozo sahihi kwa management ya shirika na tunamwahidi Kamishna Musa Nassoro Kuji Juma ushirikiano wa dhati. Muhimu zaidi kwa yeye ni kuendelea kuwa karibu na bodi ili kuweza kulisimamia kikamilifu shirika hili muhimu kwa hifadhi za taifa na uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Waziri, wito wa bodi ya wadhamini ya TANAPA kwa kamishna wa hifadhi ni kuwa wakati wote ahakikishe kuwa anatoa maelekezo stahiki kwa viongozi na wafuasi wengine anaoongoza na kuhakikisha kuwa wakati wote maafisa na askari wa hifadhi wanakuwa kitu kimoja ili iwe rahisi kuweza kufikia malengo ya shirika. Pale kwenye changamoto asisite kuieleza bodi ya wadhamini, nasi tuko tayari wakati wote kutoa miongozo sahihi kwa management ili kuweza kufikia malengo yaliyokusudiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kiongozi anatakiwa kuonyesha mfano kwa matendo yake na vitendo vyake. Asipokuwa mfano mzuri, hataaminika na wale anaowaongoza.